Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ndo sehemu za kustafidi, kupata faida. Mwenyezi Mungu atupe faida kwa ajili ya majlisi kama hizi, na watu kama Sheikh Yusuf Kidago wanastahiki kuombewa Mungu sana, waishi miaka mingi kama miaka 100 hivi. Bora Mungu awaue watu wajinga wajinga. Kwa sababu yuko mzee mmoja alinisomesha mimi mambo ya nujumi, falaki. Nisomesha miaka mitatu. Hili jina Yusuf ukipiga hesabu ni 156. Kwa hiyo ukitoa kwa 12 inabaki 12, Sheikh. Ikibaki 12 inakuwa mushtara. Mushtara maana yake ni mtu mahbubun inda nnas, ni mtu anayependwa na watu, yani mtu wa watu. Wewe unafikiri, wewe jaribu kuwakusanya watu kama utapata kama hao. Ukiona watu wanakuitika, basi wewe Mwenyezi Mungu kakupendelea. Kwa hiyo watu kama hawa si watu wa kupigwa vita, ni watu wa kuombewa Mungu. Mwenyezi Mungu awazidishie umri mrefu ili tupate kufaidika kama hivi. Ndugu zangu, mimi sitaki kuongea sana, lakini mimi nakuja na kitu kingine kidogo. Kitu chenyewe Sheikh Mbwera hapa akazungumza kwamba Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, na ni kweli. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoza viumbe, kisha mitume wake wanatuongoza. Lakini kuna watu wengine hawafaidiki chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu wala kwa mtume. Siku zote wanasikia Mungu anasema, mtume anasema, lakini bado wamebaki vile vile tu. Utamkuta mtu ana watoto lakini mke hana. Inna lillahi, msiba huu Sheikh.
Unapataje mtoto bila mke? Hii si hatari? Wewe uliwahi kupata kuona wapi akina mzee mbwa na mzee nguruwe wamekusanyika sehemu wanaozesha binti yao? Wapi uliona? Wanaozesha na wanaoa ni binadamu waliopewa akili timamu, wale ambao Mwenyezi Mungu katika sura ya 17 aya ya 70, Suratul Isra au Suratu Bani Israil, Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumewatukuza wanadamu, sio wanyama, wanadamu. Hata majini wanatakiwa watuheshimu. Majini mpo hapa, mtuheshimu. Majini wanatakiwa watuheshimu kwa sababu mitume wote binadamu. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr, na tukawapa akili ya kutengeneza vyombo vya kuwatembeza bara na baharini mpaka angani. Sio lazima kila kitu kitajwe kwa jina. Qur'ani ni jawami'ul kalimi, Sheikh. Basi itakuwa msahafu kama nyumba, Sheikh. Kila kitu kitatajwa kwa jina. Wafaddalnahum, na tukawafanya bora wanadamu, ala kathirin mimman khalaqna, kuliko viumbe wengi tuliowaumba. Tafdila, wanadamu ni bora zaidi. Kwa hiyo sisi ni watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante mzee Kitumbi, asante. Wanadamu ni bora zaidi. Sisi ni watu tulokirimiwa, tulotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Barakallahu fika. Asante bwana. Mungu akujalie wanawake wanne. Mama mzazi tu ndo mmoja mzee. Yule ambaye tulikaa tumboni mwake anakuwa huyu mke hawi mmoja, ila usikurupuke ukafata ushabiki, mambo mengine uwezi, utasaidiwa. Uwezi manake kuleta hata dagaa, sasa utaacha kusaidiwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tunatakiwa tukae katika nafasi zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu, nafasi za kiubinadamu. Hapana mtu eti anazaa tu bila kuoa. So, utakuwa sio mtu barabara. Ubinadamu wako utakutoka, utakuwa sawa sawa na mzee mbwa, sawa sawa na mzee nguruwe. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Naam. Ndugu zangu, Qur'ani na sunna za Mtume tuzifuate, hasa hasa Qur'ani tuisome na tuzingatie na tutekeleze, isije ikawa balaa siku ya Kiyama. Waqala ar-rasulu rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume atatushtaki siku ya Kiyama kama tutaipuuza Qur'an. Atasema hawa umati wangu waliifanya Qur'ani ni kitu cha kukimbiwa, waliikimbia. Qur'ani inasema hivi, wao wanafanya hivi. Utaona wakati mwingine mtu kazaa nje ya ndoa watoto wengi, alafu kafa, ndugu zake wanampa mirathi yule mtoto wa zina, mtoto wa kharijun nikah.
Mmepata wapi ndugu zangu eh? Wakiona wamebanwa sana na Uislamu, basi bora tuenzetu mahakamani, tuenzetu mahakamani. Wewe ushaambiwa serikali haina dini, itahukumu vipi? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mwenyezi Mungu azidi kutunufaisha. Walillahi alhamdu, wageni ni kutoka sehemu mbalimbali. Wako wenzetu waliotoka nje ya nchi kwa ajili ya kuungana na sisi, South Africa, Swedeni na maeneo mbalimbali. Kwa tunatambua wote mliofika kutoka mbali ni wengi kiasi hatutomtaja mmoja mmoja, itakuwa ndio shughuli na muda umeshakwenda sana. Lakini katika hao awakilisha mmoja kutambulisha Mwalimu Juma kutoka Cape Town, wawakilishe wote waliotoka nje kwa ajili ya shughuli hii. Simama useme salamu alaikum. Huyu bwana anaishi Cape Town, kapata taabu nyingi, gharama kubwa, lakini lengo ni kuungana na sisi katika hadhara hii. Mungu azidi kutuwekea. Kuna wageni kutoka Dodoma, ndugu yangu kipenzi Mwandege yupo, ambaye aliwahi kuwa chief accountant pale Dodoma University, lakini kiongozwa na ndugu yangu Bashiri. Nimtaje kwa upekee mkubwa kabisa ndugu yangu Bashiri kwa kule Dodoma na waliofuatana nao wengi. Singida, kuna watu wametoka Singida makhususi kwa jambo hili. Ustadh Ibrahim, wako wengi kiasi hatuwezi kuwataja wote, lakini huko ndugu yangu Ustadh Ali, ndugu yangu kutoka Manyoni, lakini sasa alikuwa hatokei Manyoni, alikuwa anatokea Chato. Wote hao wamesafiri masafa ya mbali kabisa kuja kutuunga katika hadhara hii. Mufti wa Tanzania anatoa salamu kuungana na hadhara hii kwamba yuko pamoja na sisi, ili yeye itakuwa kwenye hadhara ya kitaifa kesho, sio Bukoba. Ndugu yangu Abdallah Ulega, waziri, naibu waziri wa uvuvi, naye katuma salamu za hadhara hii kwamba anawasalimia. Ndugu yangu waziri wa nishati na madini January Makamba, naye pia ametuma salamu za hadhara hii. Kadhi mkuu wa Tanzania naye pia katuma salamu kwa hadhara hii. Kuna ujumbe mzima kutoka Zanzibar wa watu 19 wenzetu sana. Mzee wangu Amir Salum, simama tu Kwa ishara, utoe ishara tu ya mkono, tusalimie popote ulipo. Wake kwa ume wamekuja kuungana na sisi, tunathamini kushiriki hadhara hii. Ndugu yangu kutoka Makeresho wamekuja wengi tu wakiongozwa na Ustadh Omar Alfaja na mzee wetu Mzee Nkia. Madrasatu Qaf, ujumbe maalum kutoka Dar es Salaam. Mwalimu Mtiga, ungesimama kwa niaba ya Madrasatu Qaf na Istiqama kwa pamoja useme salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kila muda utakavyokwenda tutaendelea kutambulishana. Kwa hivi sasa tumsikilize wasemaji, bado wapo, kwa sababu najua hadhara hii ni ya kila mwaka na mwaka ni kitambo kirefu sana. Tushafanya sehemu ya kwanza, sehemu ya pili ni hutuba. Kuna watu wenye uwezo wa kuzichukua zote, kuna watu ambao wanaweza akachukua kwa wiki moja huyu kiasi. Kwa hiyo tusiwanyime watu faida, watu wazungumze tu sana. Ndivyo alivyoshauri na kutoa maagizo mudiri kwamba watu wazungumze. Tunaye ndugu yetu kipenzi, nilimtambulisha kama naib wa Madrasatur Rashad, lakini kaimu ni kaimu mkuu wa Madrasatur Rashad, kaimu mudiri wa Madrasatur Rashad. Kwa heshima yako Sheikh, tunakuomba uzungumze na hadhara hii.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.